Tunaambia wanawake wanaoishi karibu na mgodi wa dhahabu ulioko Biharamulo mkoani Kagera wameanza kupata huduma ya upimaji wa saratani ya kizazi na saratani ya matiti bila malipo ili kuwanusuru na magonjwa hayo yanayotajwa kuhatarisha maisha ya wanawake wengi wilayani humo na baadhi yao kutokana na kushindwa kumudu gharama za matibabu zinazotozwa na hospitali mbalimbali. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Huduma hiyo ambayo pia imetolewa kwa wafanyakazi wake wa mgodini hapo imetolewa na Taasisi ya Uzazi na Malezi Bora Tanzania UMATI chini ya kampuni ya serikali ya STAMIGOLD inayoendesha mgodi huo kwa sasa. Wakiongea na waandishi wa habari katika vijiji vinavyozunguka mgodi huo ikiwemo kijiji cha Mavota, baadhi ya wananchi wamesema kuwa ni mara yao ya kwanza kupata huduma hiyo, huku wengine wakidai kutumia gharama kubwa za usafiri kufuata huduma hizo katika hospitali kubwa, hali ambayo wafanya washindwe kutopima mara kwa mara kutokana na kuwa na kipato kidogo.
Nilikuwa bado sijapata huduma yoyote. Nilianza kwenye ugonjwa mwajuzi, nikabeba mimba, alafu hiyo mimba baadaye ndo ikawa ikaanza kama vichomi, baadaye mimba ikawa imetoka.
Tangu nizaliwe nilikuwa sijawahi kupata vipimo hivi vya kizazi cha kansa.
Vile vile hata kwa wenzetu pia ambao hawako ndani ya mgodi, nje ya mgodi pia nafikiri wameweza kujumuika pamoja na kuweza kujua kwamba kama mtu tayari hata kama ukikuta una maambukizi utafanya nini.
Meneja wa kampuni ya uchimbaji dhahabu inayomiliki mgodi wa STAMIGOLD Bwana Dennis Sebugwao amesema kuwa utoaji wa huduma ya afya kwa wafanyakazi wao ni utaratibu wao wa mara kwa mara na kwamba zoezi hilo litakuwa endelevu kwa wananchi waliojenga mgodi huo ili kuweza kupunguza gharama za matibabu walizokuwa wakizitumia kufuata huduma hiyo nje ya maeneo yao.
Tuliwaita UMATI kutoka Mwanza ambao walifika hapa na kuwafanyia vipimo wafanyakazi wanawake wote hapa kazini, na katika vipimo hivyo ilionekana kuna baadhi ya wachache waliweza kugundulika kwamba walikuwa na matatizo ya kansa.
Viungo vya uzazi vya mwanamke kwa sehemu nyingi viko ndani, na kama viko ndani sio rahisi mtu kuweza kugundua na kuona kwamba kuna hatari yoyote. Unakuta kwamba watu wanakuja kugundua kwamba wana matatizo wakati unakuta saratani ile imeshakuwa saratani yani.
Ripoti kutoka Biharamulo, mimi ni Mathias Byabato.